Kwamba kama ni mwana upate, kama ni kazi upate, kama ni amani upate, kama ni maongezeko upate. Raheli akasemaje? Mungu umenipa mtoto lakini nataka mwana mwingine. Maanake nini? Alipofunguliwa tu, mlango ulipofunguka tu, akapata neema ya kuongeza cha ziada. Na leo hii mlango ufunguke zaidi wa kuongeza kingine katika jina la Yesu. Yaani Mungu akukumbuke kiasi ambacho hata kama ulifungwa kabla hujazaliwa, hata kama ulifungwa baada ya kuzaliwa, hata kama umefungwa sijui. Mwezi uliisha, nilikuwa naomba dada mmoja, simjui, naomba naye tu kwenye simu. Simfahamu. Isipokuwa namfahamu dada yake ndio nimeunganisha naye huko Arusha. Kama nilipigia simu, alimpigia mama yake, kama kwanza nilikuwa naomba na mama yake, sio binti. Nilikuwa naomba na mama yake. Wakati naomba na mama yake, yule mama akasema, na binti yangu hapa pia naomba umuombee. Nikawa naomba na yule binti yake. Lakini moja ya kitu ambacho naomba Roho Mtakatifu akaniambia huyu binti alienda eneo alafu akawa ametembea na mume wa hiyo ofisi, alikuwa na ofisi, akawa ametembea na mtu ambaye huyo mtu ni mume wa mtu. Yule mtu akajua kwamba mume wake ametembea na huyu binti. Kwa hiyo alichokifanya ilikuwa ni lini? Alikuwa ameenda lini? Baadaye nimuuliza kuna sehemu ulienda, akaniambia ilikuwa ni lini. Akaniambia alichokifanya yule mtu akachukua jina lake, alafu akachukua kama yaani kiroho ameonyesha kama mgomba, lakini nafikiri ilikuwa ni kama kwa sababu nilikuwa naona kama vile kama mgomba. Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni kitambaa kama cha rangi hii hapa. Nilikuwa naonyesha kama kitu cha rangi hii hapa. Hii. Unaona? Sasa ni kama alichukua ile alafu akaandika ile jina alafu akafunga, alafu alipofunga akanuia kama achanganyikiwe au na akili. Alafu akachukua akaweka ndani ya chupa, alafu akafunga ile chupa. Alafu akapanda boti ya uvuvi, akaenda katikati, alafu akaachia ndani ya bahari. Ya kwamba kwa maana bali alinuia kwamba jinsi ambavyo nimeweka huko chini ya bahari, hakuna awaye yote ambaye anaweza akamfungua na akamtoa, na maisha yake yote yako chini ya bahari. Unaona eh? Sasa yule binti kuanzia pale akaishi maisha ya kuchanganyikiwa, ya kupiga watu, ya kuchanganyikiwa, ya kupiga watu, ya kuchanganyikiwa. Sasa wakati naomba naye nikawa sasa napasua chupa, alafu natoa chini ya bahari, alafu namtoa. Baadaye siku chochote ambacho kinaendelea kwenye simu, mama yake ndo akachukua ile simu akawa anaongea. Sasa wakati anaongea mimi naendelea tukuomba, naendelea tukuomba, naendelea tukuomba, naendelea tukuomba, naendelea tukuomba. Nakumbuka ilikuwa ni mchana, ilikuwa saa 7 za mchana. Nikaomba naye, na bahati nzuri majira ambayo ninamuombea ndio majira ambayo amefungwa nayo ya saa 7 za mchana. Umeelewa? Sasa wakati naomba naye hivyo hivyo, baadaye nikawa kama vile ametoka yani kule. Mpaka nimetoa nimerudisha nafsi yake imerudi kwenye mwili wake. Alafu yeye pale ndo akashtuka. Alishtuka nyuma na akaanza kwa ulikuwa unaomba nini? Baadaye kama niongea na binti. Sasa mimi katika ufahamu wake yeye amekaa vizuri. Nikamwambia hebu toka pembeni kidogo. Nikatoka pembeni kidogo. Nikamwambia wewe uliwahi kutembea na mume wa mtu? Akaambia nikuja kujua baadaye. Nikamwambia ulikuwa unajua. Ukafanyaje? Ulikuwa chacha matatizo yako kwa sababu ya nini? Lakini ashukuru Mungu umefanyaje? Umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mtu kama huyu atakuwa anaishi kwenye maisha yani ambayo ya kuchanganyikiwa. Atakuwa anaishi kwenye maisha ambayo maana yake ni nini? Maisha yake yote yanakuwa tu yamefungwa. Na kazi alipoteza, akafukuzwa kazi, akaona alikuwa na kazi nzuri tu, akafukuzwa kazi serikalini, akaondoka kwa mama yake. Kwa hiyo maisha yake ya kunania, hasira hasira, ya kupigana pigana, akawa ametoka yale huko. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo maisha yako hayaendi kwa sababu tu mikono imefungwa, kwa sababu tu akili imefungwa, kwa sababu.
La tatu. Neno Bwana anasema akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu, akamwita jina lake Yusufu, akasema Bwana aniongezee mwana mwingine. Maanake nini? Alitaka maongezeko zaidi, alitaka maongezeko zaidi, ya kwamba aongezeke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ikae fungu lako leo ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo, ukaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo. Namba 10, ni mtu gani ambaye anatakiwa Mungu amkumbuke? Ni aina ya mtu ambaye amesubiria kitu au jambo kwa muda mrefu. Yaani kama ni maombi umeyasubiria kwa muda mrefu, kama ni hitaji umeomba kwa muda mrefu, na leo hii Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Sikiliza, Elizabeth ameomba mtoto, ameomba mpaka amekuja kuwa mtu mzima, amekuja kuwa mzee, ndio Mungu anamkumbuka. Na leo hii kama kuna kitu ambacho umekiomba kwa muda mrefu, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke. Upokee, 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 upokee kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna kitu kinazuia, ninakiamrisha kwa jina la Yesu Kristo, kiachie, kiachie, kiachie kwa jina la Yesu. Sikiliza, inawezekana kuna kitu umekiomba kwa muda mrefu hakijatokea. Nakwambia, ongeza kiwango chako cha imani. Ongeza kiwango chako cha imani. Hebu waza ni kitu gani? Hebu fikiria kitu kimoja tu ambacho umekiomba kwa muda mrefu hakijatokea. Hebu kiwaza, nakupa tu sekunde 6 kukiwaza. Nakupa sekunde 6 kukiwaza, alafu usimame. Alafu usimame. Kiwaza ni kitu gani ambacho umekiomba, kitu hicho kimoja tu ambacho hakijatokea kwa muda mrefu umekiomba. Inawezekana umekifungia hata kama, inawezekana umekikeshea, inawezekana umekitolea sadaka, alafu hakijatokea. Hebu kiwaza, sekunde 6 tunakupa. Hebu kiwaza ni kitu gani ambacho umekiomba kwa muda mrefu hakijatokea. Yaani umekitamani kiwepo, lakini inawezekana kina miaka 10, inawezekana kina miaka 5, inawezekana kina miezi 6, inawezekana toka Januari umekiomba, lakini leo hii ni mwezi wa 5 unaingia, haujapata hicho kitu. Kiwaza ni kitu gani? Okay, simama. Haki najua, simama, simama, simama. Naomba simama. Kwa jina la Yesu Kristo, shika moyo wako, shika moyo wako, shika moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, chochote kile ndani ya hizi nafsi ambacho kimekaa kwa muda mrefu, wamekiomba kwa muda mrefu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu Baba, malaika aletaye majibu, malaika aliyepigana kwa ajili ya Danieli.
Na Roho Mtakatifu